Sawa, katika Patrol leo Rais Samia Suluhu Hassan amepokea ripoti ama taarifa ya CAG na TAKUKURU kwa mwaka 2021 2022.
Ndio.
Haya, Patrol yetu ipo hapo katika hii ripoti imekaaje? Mama naona amekuwa mkali.
Mama amekuwa mkali kweli kweli.
Sio kawaida kumsikia akiwa mkali hivi.
Nimemsikia japo amesema kwamba ripoti hii imefanyiwa kazi vizuri zaidi ukilinganisha na ripoti mbili za nyuma ambazo amezipokea, lakini bado kuna shida kubwa sana. Kuna shida ya rushwa, kuna shida ya upotevu wa fedha, kuna shida ya usimamizi wa fedha ambazo zinatoka hazina kuja kwenye mashirika, kwenye taasisi, kuja kwenye wizara, kuja kwenye halmashauri. Kuna shida kubwa sana. Kwa mfano ukiangalia ripoti ya TAKUKURU, nimeona wameweka kuna majalada kama 1888 yakiwemo katika hayo 16 ni ya rushwa kubwa. Umeona, kwa unaona kuna tatizo la rushwa, lakini pia nimeona kuna majalada 100 ya fedha za uviko zile. Kuhusiana na mambo ya rushwa hayo. Kwa hiyo utaona bado kuna shida kubwa ya rushwa mitaani huku. Na nafikiri kama TAKUKURU sijui inaelemewa na hili tatizo, kwa sababu unakumbuka serikali iliyopita kuna jitihada ambazo ziliweka, waliweka mahakama ya ufisadi, tukaona ipo, lakini nimeona kama sasa hivi kidogo hatuone watu wakipelekwa kule kama ilivyokuwa huko nyuma.
Kwani iliwahi kuondoka?
Pengine ni kwenye kukamilisha ushahidi na nini, hawataki kwenda katokea yale ambayo yalitokea huko nyuma.
Okay.
Lakini all in all bado kuna shida ya rushwa.
Upotevu wa fedha.
Tuanzie hapa kwenye rushwa kwanza. TAKUKURU kuna shida ya rushwa. Ukiona unamaliza kupata huduma au kununua bidhaa bila kuombwa au kutoa rushwa, ujue tuko sehemu salama. Ukiona hilo halifanyiki, maanake tuko sehemu mbaya. Na kwenye hii ripoti ya TAKUKURU utaona kuna sehemu pia wamesema wamefanikiwa kuokoa bilioni 88, zaidi ya bilioni 88 kupitia shirika la TANESCO. Na hii ilikuwa ni mkataba ambao uliingia kinyume na taratibu. Watu walitengeneza mazingira ya kupiga hela baina ya TANESCO na kampuni ya Pan African Energy Petroleum, mauziano ya gesi. Kwa hiyo utaona bado kuna shida. Sasa ukija kwenye ripoti ya CAG ya 2021 2022 ndo kuna mengi mazito huko Dina. Yaani huko ndo kuna mazito, kuna ubadhilifu wa fedha karibia kwenye mashirika mengi sana ya serikali. Ukienda BRT umeona kuna bilioni 8 zimepotea, ukienda NHIF kuna zaidi ya bilioni 3 zimepotea, ukienda NBC kuna bilioni 4.7, ukiangalia kuna mashirika ambayo yanajiendesha kihasara. Ukienda TRC wamepata hasara bilioni 31. NHIF mwaka huu tu peke yake wamepigwa hasara ya bilioni 189.
Anayechukua hizo hela nani? How?
Zinapotea kutoka mikononi mwa watumishi wanaofanya kazi kwenye hizi taasisi.
Wanajigaia.
Sasa ni michongo Dina, ni watu wanatengeneza namna ya kupiga fedha
Hizo hela nyingi sana.
Lakini
na
Ndio maana
Roman, ukisema kama hizi hela zinapotea, si kuna mahali zingekuwa zimeanguka?
zinapotea.
Yani kwa sababu, yes, kwa sababu yani pesa kuna lugha tunaitumia kwamba pesa zinapotea.
kwenye akaunti za watu sasa hapa
Pesa zinapotea, unajua kama ukiwa na fedha mfukoni 50,000 ikipotea lazima idondoke sehemu mtu ataiokota.
mfuko umetoboka.
Haya, kwa mfano ukienda kwenye halmashauri za TAMISEMI ndio kilio kilio.
Wewe umewahi kuokota hizo pesa?
Kuna zile fedha za halmashauri kwa ajili ya mikopo, yes, vijana na walemavu.
Mikopo ya kina mama, vijana, walemavu.
Kuna zaidi ya bilioni 88 ambazo zimegaiwa, hazijulikaniki zipo wapi wala hazikusanyiki kama mikopo.
Na vijana hawajapata na kina mama hawajapata.
Mimi mwenyewe sijapata, mimi si ndo kina mama.
Kampuni hewa yani zimepewa. Haya, kuna mamlaka za halmashauri almost 98 zimeshindwa kuwasilisha mapato ya bilioni 98, zaidi ya bilioni 98. Kwa utaona hizi ripoti kila mwaka tunapata kuona upotevu, tunaona fedha zinatoweka, lakini hatua zichukuliwi. Hawa watu ambao wamepewa hii dhamana ya kuzisimamia hizi fedha hawachukuliwi hatua. Sasa sijui kwa sababu sheria zetu pia ziko loose kidogo, au mtu pengine, kwa mfano kuna mtu hapa kwenye mikopo chefuchefu kakopa zaidi ya bilioni 6 kwenye benki kama 6 za Kitanzania, alafu dhamana yake kaweka vyote vitu feki na akatoka nje ya nchi.
Jioni ya leo.